The Big Show, The Big Show with Dylan Z, Hazu and Dax.
Uko poa?
Nyama kama kawaida.
Mambo ni good. Au si?
Yeah.
Sawa, hii hapa mwanangu tunaenda kuisikiliza. Kuna changamoto yoyote kwenye uandishi labda ulivyosikia? Wewe ni wa kwanza kuingiza verse au ilitangulia ya Horizon?
Wa kwanza alikuwa Liaison.
Ulivyosikia ya Horizon and then ikaja yako ile, kuna changamoto yoyote unaona ah, mbona kama jamaa kapania hivi? Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii naona ya Horizon ndio inatembea verse yake na wadada wanaishambulia sana kuliko verse yako.
Eh, mimi sikuwa na changamoto ila hiyo mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo ninavyosikia ngoma, yani kinanishawishi tu kitu nifanye kitu kizuri, sio kitu kidogo.
Mm. Okay.
Eh,
Kwa hiyo kwenye uandishi nini ilikuwaje kwaje?
ilikuwa
Zile studio session kuna changamoto zozote za bana, hii tufanye hivi tuweke hiki, au ilikuwa poa tu kwa sababu ni kazi yako,
ya changamoto zilikuwepo za uandishi, yani kwenye kule kutia.
au ukiongeza vibe kilikosekana studio?
Hapana, hapana, hakuna kitu.
Meneja na vileta tu, meneja tembea na kibegi
Hizo zote imani.
au sio?
Changamoto zilizokuwepo ndo hizo hapo za kutia vesi kwenye nini, kwenye vyombo.
Au sio?
Sauti inatakiwa hii hapa, inatakiwa hii hapa, kwa hiyo inabidi ukave msanii ukae sawa.
Matarajio yako kuhusiana na hii ngoma unasemaje? Kwa sababu kuna ngoma zako zimekusogeza, zinaimbwa sana huko mitaani, au sio?
Yeah.
Na shows zimekuwa nyingi, mafanikio yamekuwa ni mengi. Unatarajia nini kupitia hii ngoma ya Sawa?
Hiyo ngoma jinsi nilivyotathmini, nilivyosikiliza hiyo ngoma, mimi naiona tu iko vizuri. Kwa hiyo mashabiki zangu huko mtaani huko waipokee vizuri, wasikilize vizuri, tukae sawa, ni tukae humo.
Mm. Okay.
Hakuna kazi mbaya.
Horizon, sasa mmiliki wa hii ngoma ni nani?
Ah, mmiliki wa wimbo ni Dogo Chidy. Ah, mmiliki wa wimbo Dogo Chidy.
Ah, mmiliki wa hii ngoma ni Dogo.
Chidi Boy.
Kwa hiyo Dogo Chidy amemshirikisha producer wake na ni msanii pia Horizon.
Ameshikisha producer yake. Amekula kimbola humo, amekula kimbola.
Au sio?
Ah, mimi sina kazi, sina show, sina show mbovu.
Basi sawa, tunapiga kimya and then tutarejea kupiga story hapa and then tunaenda kuisikiliza hii kazi inaitwa Sawa kwa mara ya kwanza.